Akivaa kimini mke wangu inawahusu nini? Akivaa kikuku ndugu zangu inawauma nini? Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Wananita fala, wananita zoba, lakini mjue nampenda yeye. Fala wa mapenzi huyo, wege mtozeni huyo, mjinga wa mapenzi huyo, huyo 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 huyo. Bila kitanda umejibu hata chini tutalala. Bila chakula hata dagaa umejibu tutakula. Yeye anaitwa ABBY Skills, au sio bwana? Nipo kwenye PTV Tanzania, usitoke hapo babu. ABBY Skills.
Yes, e bwana, kwenye PTV Tanzania leo tumepata wasaa wa kufanya mahojiano mafupi na mwanamuziki mkongwe wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, ABBY Skills, na leo nakwenda kuunguruma kwenye channel yako pendwa kabisa PTV Tanzania. Bila shaka unatamani kusikia vitu vingi sana kutoka kwa mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, na huyu ni moja ya mwanamuziki ambaye alichonga njia hadi sasa hivi vijana wengi wanateleza tu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nikaona leo nipige naye story mbili tatu bwana. Bwana ABBY Skills, mambo vipi bro?
Bana fresh, inakuwaje?
Kama kawaida.
Bana, tupo pamoja, nashukuru. Tumeamka salama na leo tuko hapa.
Za miaka.
Fresh kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tunashukuru kwa kila kitu. Maisha mengine yanaendelea.
Adimu sana bro.
Tupo tunajipanga panga, tunaandaandaa vitu vizuri ambavyo game imechange sasa hivi. Watu wanataka muziki ambayo ilikuwa bora, ambao studio yenye ubora, uandishi wa kisasa, melody na mastering, kwamba watu wasikie muziki uliokuwa bora. Tunatoa kichafu tunaweka kisafi. Na ili uwe mbora lazima umsikize bora zaidi. Unapomsikiza bora zaidi, ameimbaje, ametungaje. Mimi wakati narekodi ile nyimbo, nafanya ile nyimbo kipindi kile nakumbuka Singeli zilikuwa hakuna.
Hebu tuimbie kidogo Fala wa Mapenzi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2011 hii.
Ya, ilikuwa Singeli hakuna kabisa pale. Mimi nikasema ngoja nitengeneze nyimbo hii nione, I mean nibadilishe. Kwa hiyo watu waimbaje. Nikafanya mimi, kuna watu wengine nyuma pia wakaja. Siwezi kuwataja majina, kuna watu wengine wakaja wakaiba njia zile. Akivaa kimini mke wangu inawahusu nini? Akivaa kikuku ndugu zangu inawauma nini? Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Wananita fala, wananita zoba, lakini mjue nampenda yeye. Fala wa mapenzi huyo, wege mtozeni huyo, mjinga wa mapenzi huyo, huyo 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 huyo.
Hongera sana.
Nashukuru, asante sana, asante sana.
Ngoma yako ya Fala wa Mapenzi ni ngoma ambayo ilienda viral kweli kweli. Unadhani kwa nini mapokezi ya hii ngoma yalikuwa ni makubwa sana?
Nilikuwa sijawahi kufanya muziki wa design ile na nilikuwa sijawahi hata siku moja, nikasema ngoja nijaribu, lakini kinachotakiwa tu commission, kwamba contact, kwamba unafanyeje ili kuwapa Watanzania na nchi jirani jirani, na beat alopiga Kaju ilikuwa beat ya tofauti na kutengeneza muziki mzuri. Kwa hiyo tumetoa, Allah kabariki, watu wakaipokea vizuri. Na nashukuru nyimbo iko imependwa zaidi na zaidi.
Wewe ndio muasisi wa muziki wa Singeli au sio?
Yeah.
Baadaye akaja Feruzi.
Feruzi ndo katoa nyimbo ya pili na yeye. Yeah. Aliimba na Shazdia.
Nikisikiliza lakini pia nikitizama ngoma zako sioni ABBY Skills kwamba ngoma zako zina ukakasi ndani yake. Ulikuwa unaimba mziki au ukitoa magoma mbalimbali, magoma ambayo hayana majungu ndani yake, hayana matusi ndani yake. Kwa nini ulikuwa unapenda kunyooka? Ulikuwa hutoi zile ngoma zenye labda majadiliano, labda watu wanasema kwamba bwana ABBY Skills kaachia ngoma lakini hii ngoma ina matusi ndani yake.
Unajua kila mtu na tungo zake, yani contact zake. Mimi niko namaanisha kwamba natunga hichi lakini kinafikia walengwa. Yani kwa sababu nyimbo unavyoimba, unavyorekodi, ukitoa sio ya kwako, ni ya washabiki, wao ndo wanajaji. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda vile vile wanavyopokea, kwa sababu washabiki wangu sitaki niwaangushe na sitaki niwaimbishe muziki mwingine. Ushaona? Kwa hiyo niko napelekea kitu chakula kizuri ambacho hakipokee. Kwa hiyo hata muziki inayokuja sasa hivi nadhani wataipokea zaidi na zaidi. Yeah. Yeah.
Ulifanya ngoma nyingi sana, ulifanya ngoma na Alikiba, ukafanya ngoma na kina Kabaisa. Kwa nini ulikuwa unapenda sana kufanya ngoma na Alikiba, Mr Blue?
Umoja wetu, ndugu yako sio paka uzale tu mmoja, jinsi by the way tulivyoishi.
Mimi ndo nimekuwa nimemmention Kiba, nimemmention Blue. Blue alipata matatizo G Record, alipata suspension, alisimamishwa, nikaongea na Duskudala akamsamehe kwa sababu ni watu ambao wana vipaji. Kiba, Blue wana vipaji.
Mlikuwa kwenye kundi moja eh?
No, tuko rebo moja, sio kundi moja, rebo moja G Records.
Ah, G Record.
Familia moja. Lakini mimi ni mkubwa kwao, kwa Kiba, kwa Blue. Kiba pia akapata suspension. Mimi nikamwombea Jilava ambaye bosi wetu akamrudisha. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kujua mbele na kuwaje. Unaona? Kikubwa ni nidhamu. Nidhamu inaanzia kokote, kuanzia nyumbani, kwa rafiki zako, majirani, watu waliokuzunguka wakubwa na wadogo. Kwa hiyo tumejoin pamoja kwa kipindi kirefu. Wale mimi ni ndugu zangu au karibu kabisa, Kiba, Blue, tumeishi vizuri mpaka hivi leo. Kwa hiyo kuwa mention kwamba bana Kiba fanya hivi, Blue fanya hivi, hatujui la mbele, Mungu ndiye anayejua. Kwa hiyo mpaka hivi leo wao wamekuwa mastaa wakubwa. Yeah. Na sina choyo na mtu yoyote na sina wivu na mtu yoyote kwa sababu ni tunda langu, ni zao langu. Yeah, najivunia. Yeah.
Kwa hiyo unajivunia pale Alikiba alipo, lakini pia pale ambapo Mr Blue alipo.
Maswali mengi yanakuja mengi mengi mno kuhusu Blue, Kiba, wanafanyaje kuhusu wewe, lakini tutabaki kuishi na tutapendana. Yeah. Hakuna chochote kibaya.
Kwa hiyo mtazamo kwamba Alikiba amekutenga, lakini pia Kabesa amekutenga, ama ni nini hapo?
No. Hivyo vitu vitakuja baadaye. Ndio maana nakwambia sina wivu na sina chuki na mtu yoyote. Nawapenda ndugu zangu.
Kwa hiyo unaambiwa kwamba labda unachukia mafanikio ya wenzako ama ni nini?
Wanasema tu hivyo, lakini mimi sichukii mafanikio ya mtu yoyote. Pia najivunia kwamba wale wakishakuwa juu wakihit najisikia furaha kwangu. Yeah.
Zamani wanamuziki mlikuwa mnafanya kazi kwa ushirikiano mzuri sana, lakini sasa hivi tunaona kabisa wasanii mabifu ni mengi, wasanii wanavimbiana, mimi ndo mimi, mimi ndo mimi, mimi. Unadhani kwa nini zamani wasanii mlikuwa hamvimbiani wala kutunisiana misuli kwamba mimi ndo naweza kuliko wewe?
Inategemea na ibilisi ya mtu kamkaje, na vile vile mziki una challenge kubwa sana. Kipindi cha 2003 mpaka 2006 game iko tofauti na sasa hivi. Kipindi kile hakuna YouTube, hakuna Audiomack, hakuna Tiza, hakuna TikTok, hakuna nini. Mziki umekuwa. Mziki umekuwa, mziki sasa hivi sio usitegemee DJ sasa hivi. Sasa hivi watu zamani sisi tunategemea ma DJ. Sasa hivi ngoma kali yenyewe inasema. Kwa hiyo bifu zinakuja kutokana na mtu anatambia na ngoma yangu kali, unaambi kitu. Unaona watu wanatambiana kwa sababu kuna vitu vingi sana vimekuja vipya. Unaona mtu akitoa nyimbo yake sasa hivi saa 7 mchana, sasa hivi adhuhuri mpaka saa 10 namba 1.
Trending.
Ina trending, unaona. Kwa hiyo game ya zamani mpaka sasa hivi. Zamani kulikuwa nasikia Dr. Beat Clouds pale tunasikiliza hivi hivi. Yaani mtu una redio unasikiliza, lakini sasa hivi wewe ukitembea tu ngoma inalia. Kwa hiyo mambo yamechange. Tunashukuru Mungu, muziki unakuwa una power, una nguvu kubwa, umebadilika. Unaona watu wanaimba nyimbo nzuri, hakuna kufeki nyimbo. Tunashukuru kwa hilo. Yeah.
Sawa. Zamani mlikuwa mnategemea redio, lakini sasa hivi wasanii wa sasa, vijana wa sasa niseme, wanategemea platform. Ehe, je, zamani mlikwama kwa sababu ya platform ama mlikuwa mnafanya mziki kama starehe?
No, sio starehe, maisha kusaidia wazee kama kawaida. Ingawa watu wakasema mziki ni uni, lakini kutokana kila kitu kinazama. Zama zimepita zile. Ehe. Kulikuwa mimi naanza kuhit nakumbuka 2003. Niko siko Facebook, siko Instagram. Instagram nimekugundua miaka hii ya katikati kwamba kumbe kuna Instagram rafiki yangu. Unaona? Nimevuma kote huko nyuma way back. Niko situmii Facebook na sio peke yangu. Na wenzangu wote. Unaona? Na tukapo tujui kama bana YouTube inalipa. Tukapo tujuagi. Mwenye kulipa mimi kwenye YouTube miaka katikati. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda na zama. Zama, zama. Na mambo yanabadilika. Yeah.
Ni kweli kwamba wasanii wa sasa wanawapuuza nyinyi wasanii wa kongwe?
Sio kweli, yani kujijua na kujitambua na kujua nini unafanya. Unapoamka, unapokwenda studio ujue contact nimekwambia. Lazima uwape watu kitu kilicho bora, kutoa kichafu wape kisafi.
Wanasema content.
Kwa sababu ukiwapa kitu kizuri wataimba mziki wako na watakushangilia. Hata jari kama ule wa zamani waimbie, wape burudani ambayo inatakiwa. Waimbie, wape kitu kizuri. Afu wewe utaona mdundo kwenye speaker. Yeah.
Sasa hivi wasanii wanaweka kiwango cha kolabo kwamba bwana, mimi ukitaka kufanya kolabo na mimi mpaka milioni 100, mimi milioni 100, milioni 15.
ili nikupokee wewe tufanye collab ama tufanye nyimbo pamoja. Zamani kulikuwa kuna mambo ya viwango kwamba ili uje kufanya kazi na mimi lazima uweke mezani kiasi kadhaa.
Mimi kusema kweli mimi hajanikuta. Mimi nashukuru Mungu, walionizunguka wote hawana shida na mimi na sina shida nao. Mimi nikipiga simu moja kwa Mario ana shida na mimi, tunaishi vizuri, tumekutana Kigoma. Nikipiga simu moja kwa Kiba, kwa Blue, Abdu Kiba, Tommy Flavour, kwanza wanasikiliza nimeimbaje, hawaangalii ukongwe wangu mimi. Ebi ameimbaje, unaona studio ikoje, unaona ameimba kia kisasa, ndio nafanya nao wote hao. Unaona wanaangalia muziki uliokuwa bora zaidi. Lakini nashukuru wananipenda na mimi kweli nawapenda, na vile vile wanaangalia kazi yangu, ubora wangu, ameimba vizuri. Kwa hiyo na sisi tumpushi. Nashukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Mimi ningependa nipate ufafanuzi kidogo kutoka kwako. Ni kweli kwamba wasanii wa zamani mlishindwa kupeleka muziki kimataifa zaidi?
Kwani Kiba msanii mpya ukicheki? Na kuuliza swali wewe, Kiba ni msanii mpya?
Ni wa zamani.
Sasa mbona kaupushi huo muziki? Eh? AY msanii mpya?
Wa zamani.
Mbona kaupushi muziki?
Ningependa unitajie top 10 yako bwana ABBY Skills.
Mapozi ya Mr Blue. Yeah. Cinderella ya Alikiba. Pia si Makmuga ya Alikiba. Zuena ya nani? Ya Mr Paul. Starehe ya Feruzi. Geto langu ya Mangwea. Bisho ya JMO. Na ngapi zimefika hizo?
Kama 7 hivi.
Na Madii nyimbo yake nini ile? Aloimba nani? Abdu Bonge. Kazi yake Mola haina makosa.
Kazi yake Mola haina makosa.
Na nyimbo ya nani? Nyimbo ya Mwana FA na JMO. Na nyimbo ya mwisho ya GK. Nitakufaje.
Hiyo ndio top 10 yako.
Yeah.
Sijaona wasanii wa sasa hapo.
Tumezungumza muziki ambao unaishi. Muziki ambao ukipiga leo nitakufaje hapa ina sound kweli kweli. Ukipiga kazi yake Mola ya Madii, msiba wowote kila mtu anasikitika. Msiba wote unaojua wewe. Kama upige kazi yake Mola, msiba wowote mzee wa kazi. Tunamaanisha ni muziki mzuri wenye melody na una strong melody na unaishi.
Muziki wa sasa hauna strong melody na hauishi.
Hauishi, yani unapigwa una dakika mbili ukipiga hapa, ukipiga sasa hivi Makmuga sasa hivi hapa au Nakshi Mlembo sasa hivi hatari. Si mchezo.
ABBY Skills hiyo.
Wasikilize EP inakuja muda si mrefu, coming soon, au sio? ABBY Skills. Ile ile mambo yote wamtafute ile ile. Papa, master papa umekula kwao.
Muziki wa sasa hivi ni upepo tu.
Mzuri, lakini nazungumzia strong melody unaomba unadumu.
Yaani watu wanaimba lakini je, wanaimba nini?
Unataka unaishi. Wasijali.
Ukaribu wako na Harmonize ukoje?
Sijawahi kukutana naye kusema kweli. Niwe mkweli. Yeye ni mwanamuziki mzuri. Ana hit, anafanya vizuri. Iko siku nikikutana naye kona yangu nitamuelezea ya moyoni.
Yako ya moyoni.
Yeah.
Yaani kama ABBY Skills mwenyewe unafunguka pale.
Nitamuelezea moyoni. Nakubali kazi yake, mwanamuziki mzuri. Yeah.
Ukisikiliza ngoma za Harmonize unaona kabisa kijana ana kitu huyu.
Ana mashairi mazuri, anaimba vizuri, anaimba kwenye key ambayo inatakiwa. Yeah. Ipo kwenye biashara zaidi. Yeah.
Kwa faida ya watazamaji, una jambo gani ambalo unawaahidi mashabiki zako, watazamaji pia kupitia PTV Tanzania? Nini ukimya wako ambao ulipelekea mpaka sasa hivi ABBY Skills upo kimya?
Tuko tunatafuta muziki mzuri ambao unaoishi, cha kwanza, studio nzuri, mashairi mazuri ya kisasa na usiwe mjeuri ukiwa na watu wanakuelekeza katika muziki huu, katika sanaa ili upate kitu kilicho bora zaidi. Nashukuru nimeelekezwa na nimepata kitu bora, tumetoa kichafu, tumeweka kisafi. Watu wategemee mambo mazuri. Yeah.
Na EP inakuja ama album kabisa?
EP nyimbo 7 tu zinatosha.
Ngoma 7.
Yeah.
Kuna collab ndani yake ama umenyoka mwenyewe tu mle yani?
Kuna collab, lakini tusongee mengi sana. Watu wategemee kupata kitu kizuri. Yeah, inatosha tupofikia hapa wapate kitu kizuri zaidi. Yeah.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka umeenjoy kabisa mahojiano mafupi na mwanamuziki ABBY Skills. Huyu ni mwanamuziki mkongwe ambaye alichonga njia, vijana sasa hivi wanatembea tu, sasa hivi wanapita tu, au sio? Kwa hiyo ABBY Skills amezungumza vitu vingi sana, bila shaka unampata kabisa mwanamuziki huyu amezungumza vitu vingi sana kupitia microphone ya PTV Tanzania.
Akivaa kimini mke wangu inawahusu nini? Akivaa kikuku ndugu zangu inawauma nini? Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Mwaongea ongea ongea, mwaongea sana. Wananita fala, wananita zoba, lakini mjue nampenda yeye. Fala wa mapenzi huyo, wege mtozeni huyo, mjinga wa mapenzi huyo, huyo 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 huyo. Bila kitanda umejibu hata chini tutalala. Bila chakula hata dagaa umejibu tutakula. Yeye anaitwa ABBY Skills, au sio bwana? Nipo kwenye PTV Tanzania, usitoke hapo babu. ABBY Skills.